At least wakulima wangu wawe wakikaa namna hii.
Kutokana na hali ya ukame inayozidi kushuhudiwa katika baadhi ya maeneo ya Wundanyi, haswa katika eneo la Kishushe kwenye kaunti ya Taita Taveta, hasa wakazi wameanza kurejelea njia ya kale za kilimo kama vile ufugaji wa nyuki ili kupambana na ukame unaoshuhudiwa katika eneo hilo. Hivi leo zaidi ya familia 30 zilizopokea mizinga kutoka kwa wahisani, hatua ambayo inatajwa kama itakayosaidia pakubwa kuimarisha mapato na uchumi wa eneo hilo.
Kulingana na hii hali ya nchi yetu hapa Kishushe, mara nyingi huwa tumekosa mvua, tunaweza kulima chakula, mvua inakosekana. Na hapa leo tuko kwa kupokea mizinga ambayo tumekuja kufikia hapa kwa sababu vile climate inavyobadilika, tumeona tubadilike kulingana na hali vile inavyoelekea. Sasa faida hii mizinga nikipata, unaweza kubadilisha maisha yangu kutoka kwa maskini ikaniletea utajiri nyumbani.
These beehives is actually an innovation that will help them in terms of the farming practices that we do. Looking at the area, it's a dry area, and the farmers sometimes go years without having a harvest. With this new technology, it will ensure that farmers are able still to get some economic empowerment in their households.
Na hii mizinga inaweza kunisaidia katika hata maisha yangu yote. Wakati nikianza kupata hii asali, nitauza na nitavuna, nitasomesha watoto.
Kwangu mimi itanisaidia kuvuna hiyo asali. Asali yenyewe ni dawa kwa kukohoa. Kwa maisha hapo ya baadaye Action Aid ikienda, huu mzinga utanisaidia kuvuna asali na kuuza.
Ripoti mpya ya shirika la kimataifa kuhusu haki la International Justice Mission.